Tena ndani ya Vibanda Umiza. Leo nita review Terminator Part 3 The Rise of Machine, na kama kufanikiwa kuangalia review yangu ya Terminator 1 na Terminator 2, nenda kacheki kwanza ili kuelewa vizuri kile kinachoendelea ndani ya ulimwengu huu wa Terminator. Kumbuka Terminator 2 The Judgment Day iliishia mwaka 1995 baada ya Terminator T-800 kumuua Terminator T-1000, na yeye pia aliamua kujiterminate kwa sababu iliaminika kuwa prosesa yake ndio ilikuwa chanzo cha Skynet. Kutokana na hili sasa, waliweza kuzuia Judgment Day ambayo ilitakiwa kutokea miaka miwili baadaye, yani hapo tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 1997. Na kama wewe ni mpya ndani ya chaneli yetu ya Vibanda Umiza, basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uweze kupata review za Terminator zilizobaki. So, movie yetu ya Terminator 3 Rise of Machines inatupeleka mwaka 2004. Hapa tunamwona John Connor kashakuwa kijana mkubwa kabisa,
My name is John Connor. They tried to murder me before I was born.
ila alikuwa anaishi kwa mashaka. Muda wote huo wa maisha yake alikuwa hatumii internet wala hana laini ya simu. Pia alikuwa hana kitambulisho cha uraia. Hii yote hii alitaka awe mbali na mtandao wa Skynet. Kumbuka Skynet huwa inatumia internet ku access information zote za watu mbalimbali duniani.
The future has not been written. My mother told me the storm was coming. 3 billion lives would vanish.
Na huu mwaka 2004 mama yake Sarah Connor alikuwa amefariki mwaka 1997 kwa kansa ya damu. So kwa yeye muda wote huo alikuwa anaishi maisha ya upweke na kulandalanda. In the future, mnamo mwaka 2032 Skynet alishindwa kabisa kufanya location ya John Connor. Kitu pekee alichofanya Skynet ni kulituma Terminator jingine, modo mpya kabisa hii inaitwa TX. Hii modo ilikuwa ipo advanced kuliko T-1000 ambayo tuliiona ndani ya Terminator Part 2. Inamaanisha ilikuwa na uwezo wa kujibadilisha shepu na kuwa mtu mwingine yoyote yule, na pia ilikuwa programmed kuua Terminator wengine, na ilikuwa na uwezo wa kuhack system yoyote ile ya mawasiliano. Hii modo ilitumwa kuua makamanda wote wa jeshi la upinzani lililokuwa chini ya John Connor kwa sababu lilishindwa kumuona John Connor ndani ya database zake. Na kwa upande mwingine sasa tunajua kuwa mwaka 2032 John Connor aliuawa na Terminator Model T850, na hii ni upgrade ya Terminator T800 ambayo tuliiona ndani ya Terminator Part 1 na Terminator Part 2. Terminator T850 ilitengenezwa kama spy na ilikuwa na sura ya Arnold Schwarzenegger, na iliaminika kuwa ilikuwa rahisi kumuua John Connor mwaka 2032 sababu sura yake ilifanana na Terminator T800 aliyekuja kumuua John Connor mwaka 1995.
Now, don't take this the wrong way, but you are a Terminator, right?
Yes, Cyberdyne Systems Model 101.
Holy shit.
Na baadaye sasa jeshi la upinzani la binadamu walilikamata Terminator T850 baada ya kumuua John Connor. Then hapa sasa mke wa John Connor anaitwa Kate Brewster aliliprogramu ili Terminator T850 na kulituma mwaka 2004 ili kumlinda Kate Brewster na John Connor, na ilikuwa programmed kumuheshimu na kuchukua order kutoka kwa Kate Brewster. Kumbuka Terminator T800 la Part 2 ilitumwa kumheshimu John Connor mnamo mwaka 1995. Hii kidogo ilikuwa tofauti.
Why didn't he send you back?
He was dead.
What? What are you saying?
I killed you.
Na tunaona hapa Terminator TX linaingia ndani ya ulimwengu wa mwaka 2004 likiwa na shape ya mwanamke. Terminator TX linaanza hapa kuua makomrade wa John Connor mmoja baada ya mwingine, kuanzia na mchizi mmoja alikuwa anaitwa Jose Barrera. Baadaye tunapata nafasi ya kumuona Kate Brewster ambaye alikuwa mfanyakazi katika kliniki ndogo ya wanyama, na aliamua kwenda usiku baada ya kupata notification kuwa kuna emergency. Na huko sasa ndo anakutana na John Connor ambaye alivamia hii kliniki kwa ajili ya kupata dawa za kupunguza maumivu. Kumbuka mchizi alikuwa hawezi kwenda hospitali kwa sababu plani zake zilikuwa kukaa mbali na mtandao wa internet kwa nguvu zake zote.
How much did you take?
Enough.
This is the stuff we use to chemically neuter dogs. You're John Connor.
Muda wote huo John Connor na Kate Brewster wakiwa hospitali, Terminator TX anavamia kwa ajili ya kumuua Kate Brewster, na kwa bahati mbaya sasa anatambua damu ya John Connor na mission inabadilika ghafla.
Yani baada ya makomredi wa John Connor kwa priority, mission inabadilika na kumsaka John Connor kama target namba 1. Na tunaona hapa anamkamata Kate Brewster na kuanza kumuuliza maswali kuhusu uwepo wa John Connor.
Where did he go? Tell me. Where did he go?
Na kabla maswali hayajaendelea, mtu mzima Terminator T-850 anaingia mjengoni na kumuokoa Kate Brewster, na baadaye anamuokoa John Connor na kukimbia. Na safari ya Terminator T-850 kumuokoa John Connor na Kate Brewster dhidi ya Terminator TX iliyotumwa na Skynet ilianza mara moja. Na muda wote huo Kate Brewster alikuwa hajui kinachoendelea na kwa nini anatakiwa kuuawa. Ila kwa upande mwingine, hii haikuwa mara ya kwanza kwa John Connor. Kumbuka alishakutana na Terminator T-800 almost miaka 10 iliyopita pale tulipocheki Terminator Part 2. Na hapa sasa John Connor anagundua kuwa Kate Brewster in the future ni mmoja wa watu muhimu sana ndani ya jeshi lake dhidi ya maroboti, na kikubwa zaidi ni mke wake kipenzi kabla ya kufa kwake hapo mnamo mwaka 2032.
Your children will become important.
What?
She's your wife.
Na hapa Terminator T-850 anamwambia John Connor kuwa ingawa waliweza kulipua kampuni ya Cyberdyne mnamo mwaka 1995 na pia kuteketeza microprocessor itakayoweza kutengeneza Skynet, ila kiuhalisia hawakuweza kustopisha Judgment Day. Yaani waliweza kuiahirisha tu kutoka mwaka 1997 hadi mwaka 2004. Na yeye misheni yake ni kumlinda John Connor na Kate Brewster kwa kuwapeleka maeneo ambayo hayataathirika na mabomu ya nyuklia, kwa sababu Judgment Day aka siku ya hukumu haiwezi zuilika. Na kama ukucheki review yangu ya Terminator 1 na Terminator 2, inabidi uzicheki ili kujua mziki mzima wa hizi saga za Terminator, yani Skynet ni nini na Judgment Day ni kitu gani hasa.
We stopped Judgment Day.
You only postponed it. Judgment Day is inevitable.
You've got to be shitting me.
No, I am not shitting you.
Na tunaona hapa Terminator T-850 anaondoa betri lake ambalo lilikuwa limeharibiwa, na ili betri lilikuwa limetengenezwa kwa kutumia hydrogen fuel na mlipuko wake ni wa kinyuklia pia. Na baadaye tunaona hapa Terminator TX anamuua mchumba wake Kate Brewster na anajibadilisha na kuwa na umbo na sura kama la huyo mchizi. Na hapa pia tunaona Terminator TX ina nguvu za kuibadilisha kuwa na umbo la binadamu wengine kama tulivyoona Terminator T-1000 ndani ya Terminator Part 2. Na safari ya kwanza kabisa ya Terminator T-850 ni kwenda kwenye kaburi la Sarah Connor, ambapo humo ndani ya kaburi lake kulikuwa na silaha mbalimbali. Na hapa tunatambua kuwa baada ya Sarah Connor kufariki kwa kansa ya damu, mwili wake ulichomwa moto na majivu yake kusambazwa ndani ya bahari.
Her friends scattered her ashes in the sea. They stored these weapons in accordance with her will.
Na muda huo sasa polisi wanavamia ndani ya makaburi. Kumbuka kuna mchizi ndani ya supermarket alipiga simu kuwa kuna gari imemteka mwanamke, na polisi walifanikiwa kuitrack hii gari hadi makaburini. Na Terminator TX hakuwa mbali, naye pia alivamia makaburini ili kumuua John Connor na Kate Brewster. Na hapa tunazidi kujua umuhimu wa Kate Brewster. Yani baada ya Judgment Day kutokea, Kate Brewster aliweza kumuunganisha John Connor na wanajeshi waliobaki ambao kwa pamoja ndio waliounda muhimili wa jeshi la wapiganaji watakaopambana na maroboti in the future. So kuna umuhimu wa kumuokoa Kate Brewster, na muda huo Kate Brewster almanusra auawe na Terminator TX kwa sababu huyu Terminator alijibadilisha na kuwa sura ya mchumba wake kabla ya kuuawa. Kwa bahati nzuri Terminator T-850 anatokea na kumuokoa. Baadaye tunakuja kujua kuwa baba yake Kate Brewster, Robert Brewster, ni mkuu wa kitengo cha kijeshi kinachohusika na silaha za maroboti na kimtandao. Na hapa tunakuja kujua kuwa Skynet ni system iliyotengenezwa ndani ya jeshi la Marekani chini ya Robert Brewster, mzazi huyu wa Kate Brewster. Na kutokana na hili sasa, Robert Brewster naye pia ni target ya Terminator TX. Na hapa inaonekana kuwa Robert Brewster ndo njia ya kila kitu. Wakimpata Robert Brewster basi wataweza kuzima mtandao wa Skynet na kuprevent Judgment Day. Na walikuwa na masaa matatu tu ya kukutana na Robert Brewster ili waweze kuidhibiti Skynet. Na hapa tunakutana na Robert Brewster ndani ya kitengo kizito cha serikali ya Marekani wakidiskasi kuwa kuna virusi vya kompyuta ambavyo vinashambulia mashine zao na kuhatarisha usalama wa nchi ya Marekani.
Na hivi virusi vilikuwa vinakuwa kwa spidi kubwa sana na hawakujua nani hasa anayewashambulia. Ila kama tunavyojua kuwa kuna vita ya baridi kati ya Marekani na Urusi, so mahindi yao ilikuwa kuwa maybe Urusi yupo nyuma ya haya mashambulizi. Baadaye tunamuona Terminator TX akiwa ndani ya mjengo asili ya serikali ya Marekani. Na hapa kitu cha kwanza kabisa alichofanya Terminator TX ni kuamsha maroboti mengine. Kumbuka huyu Terminator alikuwa designed kucontrol maroboti mbalimbali. Na kwa upande mwingine sasa, Robert Brewster analaunch hii system ya kujihami ya mtandao aka Skynet. Na Skynet inaanza kusambaa ndani ya seva zote duniani. Na kama tunavyojua, Marekani ni taifa la kibepari ambalo dhima yake ni kucontrol dunia katika nyanja zote za kijeshi na kiuchumi. Na dhima ya kulaunch Skynet ilikuwa kutafuta chanzo cha virusi vilivyoshambulia system zao za kijeshi, na hawakujua kuwa hii kitu ilikuwa bonge moja la mistake. Yani walikuwa washaingiza dunia kwenye vita vizito sana vya kimtandao na kiteknolojia. Terminator TX anatokea na kumpiga risasi Robert Brewster. Na hapa sasa Robert Brewster anajua ukweli kuhusu system ya Skynet na misheni yake ya kuangamiza dunia. Na muda wote huo maroboti yalianza kushambulia binadamu. Na kwa sasa misheni ya John Connor ni kwenda kwenye ofisi ya Robert Brewster na kuuzima mtandao mzima wa Skynet. Na kabla ya kufa kwa Robert Brewster, anawaambia wachukue codes na kwenda sehemu moja inaitwa Crystal Peak ndani ya Nevada, ambako kuna mainframe ya mtandao mzima wa Skynet, na huko ndo ataweza kuuzima na kuumaliza mtandao wote wa Skynet. Na hapa tuliona mapambano makali sana kati ya Terminator T850 na Terminator TX. Na kama tunavyojua, Terminator TX ilikuwa very advanced na Terminator T850 inapigwa na kuharibiwa vibaya sana. Na tunaona hapa Terminator TX anakuwa trapped ndani ya particle accelerator. Na kwa sisi wenye F za physics, particle accelerator ni mashine hii ambayo hutumika kuzungusha particle ndogo ndogo za mada kwa spidi kubwa sana, na hutumia nguvu ya usumaku ili kutimiliza kazi yake. Na kumbuka, mwili wa Terminator TX una chembechembe za vyuma, na sehemu yoyote ile yenye sumaku basi chuma huvutwa, na kuvutwa kwa chuma hutegemea nguvu ya usumaku. Na kwa kutumia hii njia, John Connor na Kate Brewster wanafanikiwa kutoroka, na safari ya kuelekea Crystal Peak ndani ya Nevada ilianza mara moja. Kwa upande mwingine, Terminator T850 anaamka baada ya kuumizwa vibaya. Terminator TX naye pia anaamka kutoka kwenye particle accelerator. Ila kwa ubaya zaidi sasa, Terminator T850 alikuwa hacked na Terminator TX, na misheni yake ilikuwa imebadilika, yani misheni yake imekuwa ya kumuua John Connor. Na hapa tunaona akimshambulia John Connor, na tunaona hapa Terminator ilikuwa imechanganyikiwa, yani ndani ya kichwa chake kuna misheni mbili tofauti, na njia pekee ni kufanya reboot. Kumbuka maroboti haya ni kama kompyuta hizi. Baada ya kufanya reboot, mission inakuwa clear, yani mission yake inakuwa ni kumlinda John Connor pamoja na Kathleen Brewster.
What is your mission?
To ensure the survival of John Connor.
Tunaona hapa John Connor na Kate Brewster wanafanikiwa kuingia ndani ya Crystal Peak pande za Nevada kwa nia ya kutafuta mainframe ya Skynet na ku shut down. Ila sasa Terminator TX naye hakuwa mbali, anaingia ndani ya mjengo, na kabla tujakaa fresh, Terminator T850 naye anaingia ndani ya uwanja wa mapambano.
I'm back.
Na mapambano kati ya Terminator T850 na Terminator TX yanaanza tena, na njia pekee ya kuwasaidia John Connor na Kate Brewster, Terminator T850 anatumia betri lake la pili na la mwisho kujilipua yeye pamoja na Terminator TX. Na kwa bahati mbaya sasa, kumbe Robert Brewster aliwadanganya John Connor na Kate Brewster kuwa ndani ya Crystal Park Nevada wangeweza kuuzima mtandao wa Skynet. Kumbe ilikuwa ni sehemu ya asili ya maficho kwa ajili ya watu wa juu wa serikali pale panapotokea vita vya kinyuklia, na nia yake ilikuwa kuwaokoa dhidi ya janga la kinyuklia.
Why did he lead us down here? To live. There was never any stopping it.
Na baada ya Skynet kusambaa katika kompyuta zote duniani, ilirusha makombora yake ya kinyuklia kwenda Urusi na ya Urusi kuja Marekani. Na hiyo ndio ilikuwa Judgment Day, na ndio mwanzo wa John Connor na Kathleen Brewster kuongoza vikundi vya wapiganaji dhidi ya maroboti na ubongo wake wa Skynet. Na tunaona hapa fuvu la skeleton la Terminator T850 likishut down, na huo ndio unakuwa mwisho wa Terminator 3 Rise of Machine. Kwa Terminator 4 Salvation, tuonane siku nyingine nikipata nafasi. Stay tuned.